Delivery ya 10 point agenda yenye Raila aliwacha ni UDA ndiyo ilikuwa inatuambia kazi ati yenye wamefanya. Mimi nataka kuwauliza nyote mwenye wako hapa, ni nani ameandikwa kwa hii housing project? Kila siku tunatangaza kazi hapa kama inaweza patikana. Ni watu wangapi wenye wameandikwa hapa kwa housing project? Kitu ya pili, iliongelea about leadership and integrity. Tunaangalia bado corruption. Duale bado ako kwa ofisi. Tulianza na 11 billion, 50 billion. Bado Duale hako kwa ofisi. 10 point agenda was supposed to tame the excesses and brutality of the police. Up to now, wale wenye waliua vijana, wale mapolisi bado wanatembea. Hakuna mwenye hata ameshtakiwa hata moja. Kwa hivyo, mimi nataka kuambia Ruto, usitupake mafuta, tumeshakujua. Na usifikirie utatumia Oburu kututumia sisi kama Wajaluo. I want to tell you kwamba wewe anza kujipanga mapema uende nyumbani. Chuma chako kimotoni. Na nataka kuambia Winnie Odinga, funga hiyo ofisi kabisa. Hiyo ni mali ya baba yako. ODM ikitaka kufanya mkutano yao siku hizi walishapewa State House, KICC ama waende Chungwa House. Wasianze kukuja kuanza kusumbua familia ya Odinga. Kwanza huyu Oburu yeye ni beneficiary of death. Alikuwa mbunge baada ya kifo ya baba yake. Na kutoka hapa hata hujawahi kumuona kwa street akipigania Wakenya ati Oburu anapigwa na tear gas. Ndugu yake ndiye alikuwa anasimama anatetea Wakenya. Sasa hii ndugu yake hayuko, anajifanya ati anavaa viatu yake. Na haja yake kubwa ni kukula, sio kutetea Wakenya. Hakuna kitu yenye Oburu anatetea Wakenya. Kama kutetea Wajaluo ndio kutetea Wakenya, hiyo itakuwa ni haki kweli? Anatetea Wajaluo alafu anajifanya anajificha kwa nyumba ya Wakenya. Oburu ni mtapeli ambaye pia inatakana 2027 aende nyumbani. Tutamfukuza njia mbili, ataenda Sayun ama atapigiwa kura, atakufa ama atapigiwa kura.
Spika Omosha kuna swali.